Ndugu zangu, nchi iko vizuri, sisi kama chama tuko vizuri zaidi, na ndio maana tuna uwezo hata wa kutoka na kumshauri rais na kuishauri serikali, kwa sababu mawaziri waliowateua rais hawamsaidii kabisa katika kazi zake, kwa sababu wote wameamua kugeuka na kuwa machawa. Fanya vile vitu kwa standard, kwa namna instrument ya kazi yako inavyotakiwa, na sio tu kukaa kusema mama anaupiga mwingi au mama hivi mama vile, ili tu mama akusikie akuone kwamba na wewe unampigania. Unachokumpigania mama kama wewe ni waziri ni kufanya kazi aliyokuteua kuifanya ipasavyo. Hapo mambo yanaweza akawa sawa sawa kwake na si vinginevyo, ndugu zangu, na si vinginevyo, ndugu zangu. Mawaziri wamegeuka kwa machawa, huku wananchi wakiendelea kuchoka. Wananchi wamechoka sana. Mimi wananiita Taita. Ukipita wanasema Taita hali ngumu sana baba, Taita hali ngumu sana. Kwa sababu hakuna mtu anayetoa majibu ipasavyo kuhusu mambo kadha wa kadha yanayowakera au yanayowatatiza wananchi. Kuanzia mambo ya tozo, hakuna mtu aliyetoka na kusema swala la tozo liko hivi kwa sababu E na E na E, angalau labda kama kuna mantiki tuelewe. Tuliamua kwa dhati kabisa kwamba tutoke sasa, tutembee nchi nzima tukafanye kazi ya chama. Manake watu walikuwa wanasema, walianza kusema watu, si unajua wabongo, hii hali inakuwaje, hali inazidi kuwa ngumu, Chadema hamtoki, Chadema hamsemi kitu. Kabla hatujatoka mwanzoni mimi nikawa nawaambia kusema Chadema hamtoki, hamsemi kitu. Naambia mbona tulipokuwa magereza mlikuwa hamuji kutuangalia, wacheni tukae tule bata na sisi. Lakini ile ilikuwa ni kuwakumbusha tu, wakati wetu ulikuwa hujafika. Tulipoona wakati umefika, wakati wetu na wakati wa Mungu, chama hiki ni kinakwenda kwa, tunasema tulianza na Mungu, tunaendelea na Mungu, tutaishia na Mungu kule tunakokwenda. Kwa hiyo wakati wa Mungu ulipofika, basi tukajikuta tumejikusanya na makamanda na kuanza hizi ziara. Tulianza Tarime kwa Heche, tukapiga mtiti kule mpaka CCM wakapata taarifa. Tukatoka pale Heche akaenda Mtama, mimi nikaenda Songwe Vwawa, tukatoka pale juzi tulikuwa Mlimba kwa Mama Kiwanga, piga mtiti wa maana pale. Leo tuko hapa, ratiba hii itaendelea, kazi hii itaendelea, kwa sababu tumethibitisha Chadema bado iko imara, na uimara huu tunatakiwa sasa tuupeleke ukatafsiri nini maana ya chama cha upinzani kuwa imara. Tutaendelea na kazi ya chama kwa sababu tunajivuna Chadema iko imara.